CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanakondoo ameshinda. Kristu Ngilikulela. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe na familia yangu, lakini pia kwa niaba ya wataalamu ngazi ya kata kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku hii ya leo, siku ambayo tunakuja kuwasilisha kile ambacho wewe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe mkiwa ndio wenye duka mlitukabidhi duka kuuza. Leo tunakuja kusoma mapato na matumizi ya duka. Mheshimiwa Mwenyekiti, yale ambayo tutakayoyasoma ni yale ambayo yametendeka kwenye eneo letu, kwa maana katika vijiji vyetu, katika vitongoji vyetu, lakini pia katika kata yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayoyasoma hapa ni yale ambayo tayari yameandikwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 yenye kurasa 103. Na sisi kwa sababu tuliapa na siku tunaapa tukakabidhiwa moja ya kitendea kazi ikiwepo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kwanza kukupongeza wewe kwa sababu tangu umekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Isikizya, tayari umetufanya sasa Chama cha Mapinduzi kimeamka. Wewe mwenyewe umeshuhudia, umeona. Zamani tulikuwa tukifikia mahala pa kuona kwamba viongozi wa vyama wa Chama cha Mapinduzi au wajumbe tulikuwa tunatoka sisi kule vijijini. Lakini leo tunaona kuna watumishi ambao na wao wamehamasika kuja kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia kuona namna ambavyo wewe unafanya kazi, kuungana na wewe kuhakikisha kata ya Isikizya inakwenda. Lakini nikuhakikishie kwenye eneo letu la watumishi tulio nao, tunaamini kwa sababu moja ya jambo ambalo tayari katika utendaji wao wa kazi wanafanya kazi kwa kuzingatia miongozo, lakini pia katika ile miongozo imeandikwa katika utekelezaji kuna swala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wao wanaifuata kwa kina, na pale ambapo inaonekana kwamba kuna mmoja anataka kukengeuka, wanaelekezana wao kwa wao kabla hata hawajafika kwetu. Kwenye hili tunakupongeza sana kwa sababu wewe ndiye ambaye tayari umekuwa unatufanya tuonekane sasa ni namna gani tunakwenda kuifanya. Ndugu zangu, naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe nije mbele yenu kwa ajili ya kusoma taarifa ya utekelezaji wa ilani. Taarifa yetu itakuwa ndefu kidogo, lakini taarifa tutaisoma na kwa muda mfupi haitowachosha.